Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama, hawa ni rafiki zangu, na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Habari, karibu kwenye SalamaNa. Yes, wewe ambaye unatutazama popote pale ulipo. Sisi tuko kwenye social media na mchango wako, maoni yako, kutazama kwako, kila kitu chako ambacho unakifanyia kipindi hiki tuna appreciate sana. Kwenye meza hii usually tunawalika watu ambao wanatu inspire kwa kiasi fulani kutokana na jinsi ambavyo wao wanaishi maisha yao na maisha ambayo sisi tunajaribu kuwa nayo. Story kibao zinakuja kwenye meza hii na kiukweli tuna appreciate sana. Wewe unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Mimi ndo Salama mwenyewe. Leo kwenye meza hii it's a bit personal kidogo. Mtu ambaye yuko kwenye hii meza ni mtu ambaye ananifahamu mimi toka niko kijana mdogo sana. Amenifundisha vitu vingi kuhusu maisha, hata kama yeye haelewi, lakini kwa yale ambayo amenifundisha, I'm sure kwa kiasi fulani amenifanya mimi niwe mtu ambaye niko leo hii kwa sababu ya kile ambacho yeye amenifundisha kwenye maisha. Ni coach wangu wa basketball, yeah, toka nilivyokuwa mdogo. Anaitwa Evarist Mapunda. Kwa heshima, karibu kwenye Salama na Coach Evarist. Mambo coach?
Ah, safi kabisa, lakini mi mzima.
Mzima? Nimefurahi kukuona.
Kitu cha kwanza nakudai kitabu changu.
Da, yaendelewa kitabu kwenye show. Sawa sawa, haina shida. Utaniambia vizuri zaidi tukimaliza. Unaendeleaje?
Ah, mi naendelea vizuri tu.
Nimefurahi sana kukuona coach.
Sawa sawa.
Nataka watu wa kufahamu. Nataka ujitambulishe mwenyewe kwa majina yako na kitu ambacho umekuwa ukikifanya na toka lini umeanza kukifanya.
Mm. Okay, mimi kwa majina naitwa Evarist, jina la katikati Joseph, la mwisho ambalo tunatumia wote sasa pale la ukoo tunaita Mapunda, lakini ni katika ukoo wetu, yani ukizungumza ni katika ukoo mmoja, yani wetu na ujumuisha unaitwa Dauka. Kwa hiyo imekaa. Kwa hiyo mimi jina la nyumbani nilipewa jina la marehemu babu yangu ambaye ilikuwa anaitwa Celestine Kivumbi. Kwa hiyo mimi nikachukua lile jina la pili Kivumbi, ndio ambalo lilikuwa hilo ndio ni jina ambalo ni jina la nyumbani. Ndio ukiwa ukiangalia wakati ule, yani marehemu babu yangu naye alikuwa ni kidogo yuko tafutafu, na mimi nilivyokuwa nimezaliwa nilikuwa kidogo yani mnene, unene wangu ule wa kiuzembe uzembe. Kwa hiyo ndio ulikopo ule unene wa uzembe uzembe ndio ulikopo ni chachu ya kunipeleka mimi kuingia katika michezo. Ilitokea katika mashindano ya shule za msingi kipindi hicho. Kwa hiyo kulikuwa kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Amina Kayeke. Sasa mimi najua nilikuwa nasoma Forodhani katika kucheza mpira, kulikuwa kuna shule moja ambayo wakati ule ilikuwa Mnazi Mmoja, walikuwa wanatusumbua sana kwenye mpira. Na mimi nilikuwa nafasi yangu nilikuwa na kipaji na bahati, nilikuwa naweza kucheza na golikipa, naweza nikacheza beki wa katikati, naweza nikacheza winga, yani nilikuwa nacheza namba tofauti tofauti.
Kiraka hiyo.
Kwa hiyo kutokana na ile hamasa nilikuwa sipendi kufungwa. Nafikiri wewe unajua nilikuwa kufungwa huwa sipendagi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa ile ilikuwa inapelekea inanipa chachu. Kwa hiyo katika kwenda kukaa kucheza, tulivyoenda katika UMITASHUMTA mara ya kwanza, tulivyokuwa tumepoteza kwenye football, kuja kwenye basket na kwenye tumefungwa karibu michezo yote tumefunga. Mwaka uliokuwa umeisha, nikasema huu mchezo na mimi nitacheza. Yaani nilikuwa nasema tu mchezo, mimi nilikuwa hata sijui kama ndio ni basketball au ni nini, mimi nasema tu ule mchezo mimi nitacheza. Wakati tulikuwa tunasema mchezo wa kike. Kwa hiyo tulikuwa tunaufananisha na netball. Kwa hiyo nikasema na mimi pale nitaenda kucheza. Kwa hiyo ikatokea tu rafiki yangu mmoja au mdogo wangu mmoja ambaye nimemzidi kidogo, Obasanjo Zenu, kwamba yeye ndo alikuja ndo alinishawishi akaniambia wewe unaweza kucheza. Mimi nimeanza kucheza basketball kwa kuvaa kanda mbili. Ile kanda mbili unajua unaitoboa hivi, unaiweka hivi katika kando. Kule kunapoweka vidole viwili kule unatoa, unachukua kipande kimoja unapeleka kule mbele, Unakaa hapa kwa inatengeneza kama zile pembe tatu unavaa inakuwa kama kiatu cha Masai. Pale mimi ndo nimeanza kujifunza kucheza basket katika uwanja wa Zanaki.
Nataka turudi kwenye basketball sasa na discipline na jinsi ambavyo watu wanakuwa bora. Unadhani kizazi ambacho unakifundisha sasa hivi ni bora kuliko kizazi ambacho ulikifundisha cha nyuma yake, na pengine kina nafasi kubwa ya kufanikiwa kufika mbali zaidi ya sehemu ambayo sisi pengine tulifika?
Mimi nitaiweka katika njia mbili au tatu. Tukija katika lile swala la wachezaji wa sasa hivi na wachezaji wa kipindi cha nyuma, hakuna tofauti sana, isipokuwa tu ni uelewa wa mtu, ni jinsi gani anavyokichukulia kile kitu, na wewe jinsi gani unavyokaa unamwambia, na anaweza akakaa akaenda katika mtiririko. Kwa sababu katika kumbukumbu nzuri, kipindi cha nyuma kulikuwepo kuna Mwalimu Kipingu, Masawe, ulikuwepo na, yani walichukua watu wengi sana, na sio kwamba wote ambao mmekaa ni mko katika field kama wewe sasa hivi ulivyo, au kuna watu wengine wamekaa, kuna wengine walibaki na wengine wakapotea. Kwa sasa hivyo vyote ni vizazi ambavyo tunapozungumzia nidhamu ya mtu binafsi ndio inamweka katika engo nzuri. Sasa hivi kuna exposure kubwa sana sana. Nafikiri hata sasa hivi wewe unatamani ungerudisha umri wako nyuma.
No, really. Actually.
Kwa yani ukiangalia ni vitu ambavyo vilivyokuwa. Hata mimi siku moja nikakaa naanza kusema na mimi ningepata vitu kama hivi ningekuwepo katika nafasi.
Mimi hapana.
Kwa hiyo
I'm good.
unaona ni kwamba yani hata sasa hivi yani ukiangalia ni wapo wachezaji wako wengi, coaches sasa hivi wako wengi, tofauti sana na kipindi cha nyuma. Tofauti iko ni kubwa sana. Coaches ulikopo unaweza ukakaa ukatutafuta tuko wangapi. Kwa hiyo ukija hata wewe katika kumbukumbu yako unaangalia ni wakati huo ulikopo umeanza unacheza Pazi. Ulivyokuwa unacheza Pazi, lakini kwenye timu ya Pazi mlikopo mko wachache, wewe na Regina basi, lakini wengine wote mliotoka nao kwenye UMISETA walikuwa wako Don Bosco. Ndio na wewe ukaamua kushift uje Don Bosco, kwa sababu pale huwezi ukakaa tena huko na wakina Edson, huko na wakina Gwanto wale wale, upate nafasi yako ya kucheza, ndio ukaama ukaondoka hapo ukaja ukacheza Don Bosco. Sasa pale ilikuwa ni nidhamu ya kwako wewe mwenyewe kwamba unaangalia ni wapi unataka kwenda kukaa kucheza. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia wachezaji tuliokopo nao, mtu anaenda kucheza katika uwanja, ya kwanza kabisa inakuwa kwamba upende mchezo, uvutiwe. Sasa pale ni mtu anakaa anaangalia tu, anavutiwa, anapenda mchezo, lakini maadili ya mchezo hayapo. Maadili ya michezo hayapo. Sasa usitarajie tu kwamba huyo mtu hata umwambie kitu gani hawezi akakaa akakusikiliza, hawezi akakaa akakuamini. Kwa hiyo ukienda ukishindana naye, ukikaa ni sasa tu utamvuruga atoke nje kabisa, utakawa yani mtakaa muelewani. Na kubwa zaidi ulizungumzia swala la mitandao. Sasa hivi kuna zile Stephen Curry effect. Kwa hiyo kila mtu anaweza kufanya kwenye Google, anataka kuangalia pale, alafu ukienda kumfundisha anakuja kukuchallenge. Sio tena anataka kupokea zile basics ajue nini cha kufanya, kinachotakiwa kufanya, lakini yeye anakaa anaangalia kwenye mtandao, ndo anachukua pale mazoezi, utakuta ameweka simu yake pembeni, anajaribu kugezea pale. Kwa akija kucheza sifikirike sasa kama atataka kucheza na wenzake, zaidi ya kuwa anacheza yeye mwenyewe peke yake binafsi. Ndio hicho kitu ambacho kikubwa zaidi ukiangalia connection ya sasa hivi wachezaji wako wengi tofauti na kipindi chenu au kipindi chetu sisi. Sasa hivi wachezaji ni wengi sana, lakini miongozo yao kwenye upande wa nidhamu ndio uko chini, kwa hiyo inapelekea ni mmoja mmoja kukaa kusogea kufika katika level ya juu.
Sasa kipi kinafanyika coach? Mnakuwaga mnaongea nao, kunakuwaga kuna seminars labda, kwa mfano tuseme kama ligi haijaanza labda ya mkoa, tuseme labda RBA, au mnapowaita labda kwenye timu za taifa, huwa mnazungumza nao?
Hilo ni kitu ni chepesi sana ni ambacho kukaa kujibu, kwa sababu ukiangalia ni kwenye mfumo wa uendeshaji wa michezo, sio basketball tu peke yake. Sasa hivi unaanza kuona football anakaa unatoka, lakini tukirudi katika upande wa basketball ukiona kwamba ni kalenda hakuna. Ukizungumzia kama kalenda hakuna, unakuta pre-season huwezi ukazipata, kwa sababu unajua mwalimu anaweza kakaa akajua, yani nataka mchezaji fulani kwa shauri ya system ya kwangu nitamchukua fulani atakuja kucheza hapa. Lakini sasa hivi ukiangalia ni katika timu nyingi za Tanzania unaweza ukakuta wachezaji wote Wa style aina moja wanacheza pale. Kama wewe nakumbuka unatumia mkono wa kushoto, unaweza ukakuta timu yote wanatumia mkono wa kushoto tu. Kwa sababu ya nini? Ya ule urafiki. Kwa mimi kama rafiki yangu ni yule, basi atakaa ni yule yule. Kwa unakuta wachezaji wa aina moja wanakuwa wako katika timu moja. Usishangae ukaona kwamba timu moja ina perform sana, timu nyingine ina perform tofauti kwa sababu ya hiyo mambo ya urafiki. Kwa hiyo hakuna ule utaalamu ambao unakuja kuchukuliwa kwamba mimi namchukua mtu kwa sababu ya position fulani, ni msajili hapa ili tufike katika eneo fulani. Kwa hiyo huwezi ukakuta watu wana cross. Mimi nafikiri katika watu ambao wanaweza kwa cross, naweza sio kujisifia, nikazungumza kwamba nilikuwepo ni wa kwanza kwenye kipindi kile cha vijana na Pazi, ile ushindani. Mimi niliweza kuhama kutoka vijana kwenda Pazi. Kwa hiyo mimi niliweza kushindana na kitu kama hicho, nilicross nikaenda kucheza Pazi, nikakaa, baadaye nikaweza kurudi vijana, ndo nikaondoka nikawepo Don Bosco na yenyewe. Yani kwa sasa zile ni changamoto ambazo zinakaa kwamba yani ukikaa ukiangalia ni kwa kifupi zaidi ni jinsi gani ya hizo selection za timu ndo zinazokuwa zinapelekea utaratibu kama huo.
Basi mi nilienda Dodoma mwaka jana kwenye mashindano ya taifa.
Taifa Cup.
Ehe, mikoa tofauti tofauti. Nikadhani kwamba mwamko ni mkubwa. Ingawa niliona kama hivyo ambavyo unasema style moja ya kucheza. Ndo swali langu jingine linakuja ambalo ni la kizushi kidogo. Kuna mahusiano gani kati ya basketball na maringo?
Tusitumie maringo, tutumie mbwembwe.
Mbwembwe. Okay.
Najua yani ndio hicho kitu ambacho unachokaa unaambia ni kwamba yani mtu akipiga picha akikaa akiweka kwenye mtandao wa kijamii kwamba yani anachotaka ni kwamba yani akuwekee maringo, ni kwamba inawezekana uwe coach, uwe teammate wake au uwe opponent, kwamba yani ajifanye yeye yuko juu zaidi ya mtu mwingine. Ndio mwanzo kabisa tulikuwa tumezungumza yani kwamba ishi maisha yale ya kwako wewe mwenyewe. Yani ishi katika maisha ya kawaida. Kwa sababu mimi katika kumbukumbu zangu ambazo ni nzuri zaidi nilikuwa na kakangu mmoja anaitwa Hilary Ndimbalema. Yeye tulikuwa tunamuita, pendaga kumuita Barclays, kwa Barclay, sio Barclays, Charles Barkley, kwamba yani yeye ukikaa ukimwangalia yani alikuwepo ndo kwa kipindi kile, yani yeye alikuwepo anaweza kana anafanya kazi, ana kipato, anafanya nini, kwa alikuwepo anaweza sisi kutusaidia yani kwa mtu mmoja mmoja, na yeye alikuwepo maisha yake anaishi maisha ya kawaida kabisa, yani uwezo ukakaa ukamwona ni kwamba yani yuko tofauti na mtu mwingine.
Sure. Yeah.
Sasa kwa yule yule Hilary Ndimbalema ungemchukua yule, angekuwa mtu mwingine ambaye wale baadhi wale labda uliona Dodoma wale wenye maringo, angekuwepo yeye kule, tungekuwa yani mimi ningekuwa nimetoka labda na wenzangu. Maana kwenye kizazi hicho ndio tukopo na wakina Bahati Mgunda. Kwa hiyo ina maana tusingetoka, wakina Loti Cheo, tusingetoka ni katika eneo lile. Sasa kama yule mtu alikopo anaweza katusaidia, na kipindi kile ikopo tunasafiri kwenda kucheza tournament za KPA Mombasa. Sasa hapo unakuwa unazungumzia Pazi alikopo anaenda na basi la marehemu Mzee Malai Scholastica. Kwa hiyo sisi kama vijana tunachanga. Yaani lazima uchange pesa ili uweze kusafiri, na kipindi kile kupata shilingi 10,000 ilikuwa sio kitu kidogo. Sasa unakuta yule anaweza katuchangia shilingi 5,000 5,000 watu zaidi ya mmoja, na mnajua tena mkifika tena kule lazima mwende kidogo, yani mtembee tembee mjue mji yani. Kwa sasa ile kujua mji, na yeye anakuja anawasaidia, anawapa pocket money, anafanya nini. Huyo mtu mmoja alikuwa hana maringo. Sasa najaribu tu kuitengeneza picha, ni tukae tuone kwamba wapi tunapotoka na wapi tunakwenda, kutokana na lile swali kwamba ni maringo yanatokea wapi. Ni tabia tu ya mtu binafsi ndio inayopelekea pale, yani anataka kujikweza, kujiona yeye ni mtu mkubwa kushinda watu wengine, na yeye kwamba anatembea yani tofauti na watu wengine. Maana nakumbuka hata pale mimi nilikuwa na Dodoma, yani hata ulikuwa una cross, yani ulikuwa unakuona kuna mtu mwingine anataka kuwekea attitude, nakumbuka ukacheka sana ni pale ukakaa. Sasa yani, kwa hiyo sasa yani hayo ndio ni mazingira ambayo yamekaa kwamba haya yote yanakuja kutokana na nini? Basketball bado ipo katika sio kiwango kikubwa sana. Mimi naua kila siku na nitaendelea kusema mpaka itakapokuwa imesogea kwamba ipo katika promotion ya basketball.
Hii ni promotion, ni promotion kwamba ni watu wengi wanatakiwa waijue kwamba basketball inachezwa na ikikaa ikifika pale inachezwa kwa utaratibu gani. Baadaye kidogo kidogo itaingia kwenye basketball ya biashara. Ikishaingia kwenye biashara, basi mambo yatakuwa yameenda katika utaratibu ambao umekaa unakubalika. Lakini sasa hivi bado haupo katika utaratibu huo, kwa hiyo utaona vitu vingi ambavyo kila mtu anataka kuja kufanya tofauti tofauti.
So kama wewe unadhani una play part gani kuhakikisha kwamba tunafika huko? Kwa sababu tukizungumza watu ambao wanaheshimika kwenye game, wewe ni mmoja wapo, na umeona bahati nzuri. Umeona miaka ya 90, umeona miaka ya 2000 na umeona miaka hii. Wapi tunakwama na kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike?
Hapana, sio kwamba tunakwama sana. Yaani mimi katika pati yangu kubwa ilikuwepo kwenye akili yangu kuanzia kipindi hicho kwamba nilikuwa na, yani mimi mwenyewe kwanza binafsi nilikuwa nasema kwamba ninaenda kwenye basketball kwamba ni lazima na mimi niweke kwamba yani nyayo zangu kwamba mtu mwingine aweze kufuata. Ile ndio ilikuwa lengo la kwanza. Kwamba sasa utaiweka vipi zile nyayo zako? Ni kwamba nilijaribu kutengeneza kila mtu nilikuwa namfundisha, ndo hata sasa pale mwanzo tulivyokuwa tumeanza kipindi nikaanza kukuambia kile kitabu changu nilikupa, nimekuja kukudai kwamba kwa nini nilikuwa nasema nakudai kwamba nilikupa kile kitabu kwamba uwe unaenda unafundisha na watu wengine, kwamba mimi huwa na sera yangu kwamba nikikufundisha mimi na wewe lazima uwe coach. Kwa hiyo kuna watu wengi niliwafundisha, sasa hivi unakuta na wenyewe wako wengi wanafundisha. Kwa hiyo ule ndo uwezo ambao nilikuwa naweza kuwafikishia watu wengine. Kwa sina uwezo wa kusema wa kipesa kwamba nipeleke huku kwa mtu mmoja, najaribu kukaa kumuingizia mtu elimu kwenye kichwa chake aweze kusaidia wengine. Hapo ndo tutasogea. Sasa atakuja mtu wa pili au atakuja mtu wa tatu, naye atachukua pale nilipokuwa nimeishia mimi, atakaa ameondoka. Na ili ifike iwe kibiashara zaidi, ndio utaanza kuona sasa zile touches kwamba za huyu za mtu fulani zimekaa zimeenda, huyu zimekaa pale zimesogea pale. Hata ukikaa ukiangalia ni sasa hivi, yani tunamzungumzia labda kwenye upande huu tunamzungumzia Eli Mwinuka, unamuita Kidume. Ukiangalia ni touches za kwangu zile pale, ukikaa kifundisha unakaa kabisa unaona okay yule jamaa. Lakini sasa hivi yeye ameweza kwenda katika mashindano makubwa mengi zaidi hata ya kwangu. Kwa hiyo mimi nafurahi, sisikitiki kwamba unaona kwamba ndo ni kitu ambacho nilikuwa nataka tufike huko. Kwa hiyo wakipatikana watu wengi ndio huu mchezo utakuwa umefanikiwa na utafika katika engo nzuri zaidi.
Kidume yuko Rwanda ya?
Kia yuko Rwanda, alikuwa katika timu ya Patriot, sasa hivi yuko Rage, mpaka ameenda kuwa assistant coach katika national team ya Rwanda
Na one of the best kwa ukanda wetu huu.
kwa ukanda wetu, na alikuwa caretaker kuna kipindi fulani katika national team ya Rwanda. Kwa ni anafanya vizuri. Anafanya vizuri na ameenda, najua hata ukienda sasa hivi kuna BAL kwamba ile basketball league ile kwamba na yeye ameshiriki mara mbili mara tatu nafikiri katika engo ile ya mwisho kabisa ya final ambazo zinafanyikaga Rwanda.
Yeah, Africa.
Yeye amefika hapo na iliyofanyika Rwanda na akaenda ya pili ambayo ilifanyika Egypt.
Ya Luanda, Angola, Egypt, eh?
Yeah, Egypt nafikiri alikuwa ameshiriki. Kwa sasa unaona ni mashindano ambayo yamekaa amefika katika engo kubwa zaidi. Na la mwisho zaidi ukikaa ukiangalia coaches wengi wa Tanzania unaweza ukaona kwamba hawasogei mbali. Kwa nini? Mfumo ambao unaosababisha timu zetu ziweze kushiriki mashindano makubwa, kwa sababu utakavyoenda kufanya mitihani ya coaches kwamba wanakuuliza hata mimi nikikupa wewe instructor. Sasa hata watu watatuuliza sisi katika familia ya basketball, mbona nyinyi hatuwaoni? Mbona hatushiriki? Kwa hiyo watu wote watakuona wewe kule mgeni. Kwa ina maana ni wewe kupasi ile mitihani kupata kwenye kuwa instructor inakuwa ni ngumu, tunakwama kwa sababu ya ushiriki wetu. Kwa hiyo ndo ni changamoto. Kwa hiyo ukiangalia Andrew ameshiriki kule, ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri na anaweza akasaidia watu wengine hizo touches, mambo yakaenda vizuri.
Okay. Nataka turudi kwako kabla tujamzungumzia Bahati. Kuna kitu kilitokea kwenye maisha yako ambacho kilikubadilishia kabisa hata jinsi ambavyo unaishi. Kwa ambaye hakufahamu, akikuona ataona una makovu, hata pengine hataweza kujua labda kitu gani ambacho kilitokea katika maisha yako. Na mimi binafsi sikumbuki vizuri, lakini najua kwamba ulipata ajali mbaya sana katika maisha yako ambayo kwa kiasi kikubwa ilibadilisha maisha yako. Nataka uniambie kama hautojali, hiyo siku ilikuwaje?
Mimi sitaki kukaa, kwanza nikushukuru kwamba wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza, nafikiri kwa katika East Africa Radio, wewe ndio mtu wa kwanza kutangaza kwamba mimi nimepata ajali.
Wacha.
Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutangaza. Ni wakati napata fahamu, lakini ilikaa siku 11 nafikiri nikiwa koma. Kwa hiyo nilivyokuja kuambiwa, nikaambiwa wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutangaza. Kwa hiyo nashukuru.
Nasikia.
Kwa hiyo kwenye kitu kama hicho nashukuru, ilifanya jambo zuri kwa sababu nilikuwa hata sijulikani. Kwa sababu baada ya kupata ajali watu wengine walinivamia, wakanikatakata, hata area hii hapo walikata, wakanichoma hivi. Kwa hiyo najua nilikuwa natoka, ilikuwa ni wiki ya All Star kipindi kile, ilikuwa Kilimanjaro ndio ilikuwa ina sponsor. Kwa hiyo kwenye gari nilikuwa na nimepakia mabegi na vitu vingi. Kwa sasa yani tairi ilivyopasuka, nilikuwa mimi mwenyewe nimewashusha wengine walikopo Mwenge, washusha maana ilikuwa ni wiki ya All Star.
Ulikuwa mwenyewe?
Sasa ndo narudi nyumbani kwa sababu kipindi kile nilikuwa na Don Bosco. Sasa alikopo sasa hivi bibi sasa hivi marehemu ndio alikopo anakaa nyumbani kwetu kule ambapo ni Kwembe kule Kibamba, ni kwa ilipokuwa wilaya ya Ubungo pale. Sasa alikopo ndo yuko kule. Kwa hiyo sasa mzee wangu akaniambia mimi nasafiri, alikopo ameelekea Kigoma, naenda kule. Sasa kutakuwa hakuna mtu ambaye anamwangalia huyu bibi yako, na mimi ndo nilienda kumfuata Songea kumleta hapo. Ndio ikabidi sasa yani lazima niwe narudi kule usiku. Kwa ndo bahati mbaya tairi ikapasuka, gari ikapinduka. Nafikiri kwa tarehe 20 mwezi wa 10 2003 ndio nilipata hiyo ajali. Kwa hiyo ilichukua muda wangu mrefu. Kwa hiyo hapa kwa haraka haraka nafikiri nimefanya operation 17. Nimeenda India mara 6. Kwa hiyo nafikiri siku nyingine tena natakiwa tena nirudi tena kwa check up. Kwa hiyo nimeenda mara nyingi. Kwa hiyo mimi ukinipeleka pale New Delhi hadi pale nakupoteza kama niko Dar.
Maskini. Yeah.
Kwa mazingira yote nakuwa nayajua. Kwa hiyo hicho ndo ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa. Kwa hiyo ndo nilipangiwa kwamba ikifika tarehe fulani, ikifika siku hiyo utakuja kupata labda tukio la aina hiyo ambalo limechukua hapa, kwa sababu mission sikuimaliza ambayo nilikuwa nimepangiwa kuifanya. Ndo nashukuru Mungu kwa nililolipata mpaka sasa hivi bado nipo na naendelea kupambana.
Pole coach.
Asante.
So ajali ilivyotokea haukuwa umeumia sana, ila watu walikuvamia ndo wakakupiga.
Ya walinipiga hapa, nilipasuka hapa, palipasuka hapa palikuwa na ukiona hiyo mambo ya hizo surgery hizo nini, kwa hiyo ndo walikuwa wamekaa hapo. Nashukuru Dr. Professor Atif alitokea Egypt, ndo aliweka hapa, sijui kuna kitu anaita expander, unajaza maji. Hata hapa nywele zilikuwa haziote. Kwa hiyo ndo umekaa. Kwa hiyo hii hapa plate ambayo wanajua wale watu wa neurosurgery wanajua ni kwamba hiyo plate wanafanya vipi. Kwa hiyo vitu vingi vimekuwa vya kutengenezwa kutokana na teknolojia, ni kwamba ili uweze kuendelea na maisha na mambo mengine yakae yaondoke. Na kitu kikubwa yani haikunitisha sana. Najua mimi kitu cha kwanza ambacho yani sasa hivi naweza kuzunguka sehemu yote, naweza nikatembea kitu chochote. Namshukuru tena, yani sasa hivi ni profesa, alikuwepo Dr. Kinasha, alikuwepo pale Moi. Yeye ndo alikuwepo ananisimamia katika kwenda katika kila area. Wakati huo kuna Blue Palms, yeye alinaweza kuniambia ni kwamba unaweza ukaenda sehemu gani bila wewe kuona aibu kwamba yani ukakaa, ni kwamba alikuwa anataka kujaribu kuona kwamba yani nitakuwa najisikia vipi. Kwa akaniambia mimi nataka utoke huo unatembea. Mimi nilivyotoka tu hospitali, huwezi kuamini, nilienda na stopwatch, nilikaa dakika nusu saa, nilienda Blue Palms ile ambayo alikuwa anapiga Bon Love pale, nilikaa na wakina Bon Love, unajua wale ndo kaka zangu wa Upanga. Nimekaa pale, mimi nilikaa na niko na bandage na nini, nimekaa Blue Palms nusu saa nzima, hata sikuona aibu na nilikuwa najisikia ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo ile ilinipa nguvu, ndo maana mpaka leo yani naona mimi kawaida tu. Na ukiangalia katika area yote mimi sikuogopa hapa. Katika upande wangu huu hapa ndo kulikopo kuna hapa ndio ulikopo mpaka mfupa ulikopo unakaa unaonekana. Katika jeraha lote niliogopa mimi, niliogopa hii hapa. Huko hata nilikopo naona kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo au ni sehemu ya maisha, kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo ni wewe jinsi gani unaichukua, ndio inarudi kule kule kwenye lile swali lako la msingi la ule discipline. Ukiwa una discipline katika maisha yako, kwenye kila kitu utashindwa kufanya. Kwa hiyo ni kuwa na hofu Na kujua ni nini ambacho unachokuwa unafanya na kukubali kile unachokuwa unakipata kwa wakati huo. Hiyo ndo ni njia pekee ya mtu yote kuweza kusurvive.